Mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Godbless Lema amesema kwa wafuasi wote wa Chadema na Mageuzi, wapenda haki, ukweli na demokrasia nchini, baada ya katibu mkuu wetu John Mnyika kutangaza maazimio ya chama chetu ikiwa ni pamoja na kikao cha baraza kuu kinachotarajiwa kufanyika siku sio nyingi. Vilevile alizindua mpango maalum wa uchangiaji wa fedha kupitia Tone Tone. Kwa siku kadhaa, kampeni hii imeendelea kuwa na nguvu kubwa mitandaoni, ikibebwa na viongozi wetu, wanachama, wananchi pamoja na wanaharakati mbalimbali. Na washauri kwa dhati kabisa wote mlioamua kubeba jukumu hili, kuanzia anayehamasisha michango hadi anayetoa mchango wake, kila mmoja wenu ni sehemu ya historia inayoandikwa. Hata hivyo, pamoja na shukrani hizi, kuna ukweli ambao hatupaswi kuogopa kuusema. Wakati mwingine ukweli huwa ni sehemu muhimu ya kujitathmini kama taasisi na kama watu wenye maono ya pamoja. Chadema ni chama chenye wafuasi wengi kuliko chama chochote cha siasa nchini. Wakati wa operesheni ya Chadema ni msingi, tulikuwa na kazi data ya wanachama zaidi ya milioni 7. Kwa tafiti na tathmini zetu za sasa, si jambo la kupindukia kusema kuwa wapenzi wa demokrasia, haki na mabadiliko nchini wanafikia au hata kuzidi asilimia 65 ya Watanzania wazima. Kama tunakubaliana na ukweli huo, basi ni lazima tukabiliane pia na wajibu unaoambatana nao. Chadema haipaswi kuwa na upungufu wa fedha za kuendesha shughuli zake. Kama watu milioni 1 tu wataamua kuchangia shilingi 1000 kila mwezi, chama chetu kitakuwa kinapata zaidi ya shilingi bilioni 1 kila mwezi. Katika kampeni ya kuhakikisha kuwa kikao cha baraza kuu kinafanyika, watu 500,000 pekee wakichangia shilingi 2000 kila mmoja, tayari watakuwa wamechangia takriban shilingi bilioni 1 kwa chama chao. Hii ina maana kuwa changamoto yetu sio idadi ya watu, bali ni kiwango cha dhamira yetu, commitment katika kuwekeza kwenye kile tunachokiamini. Ni lazima tujifunze kwamba mapambano ya demokrasia yana gharama zake, haki ina gharama yake, mageuzi yana gharama yake. Hakuna taasisi inayoweza kuwa huru kama utegemezi wake unatoka mahali pengine isipokuwa kwa watu wake wenyewe. Vyama vikubwa vya siasa duniani vimejengwa kwa michango midogo lakini ya kudumu kutoka kwa wananchi wanaoviamini, nasi tunapaswa kujenga utamaduni huo. Tusifanye uchangiaji kwa jambo la misimu au la kusubiri vikao maalum. Uchaguzi wa mwaka 2025 ulipita na chama chetu hakikushiriki, hivyo hatuna ruzuku tunayoitegemea. Tunachokitegemea ni imani, mshikamano na mchango wa wananchi wenyewe. Huu ndio mtaji mkubwa wa Chadema. Ni jambo lisilo na mantiki kusema tuna mamilioni ya wafuasi huku tukishindwa kukusanya fedha za kuendesha shughuli zetu za msingi. Tukitaka kuwa chama kikubwa, imara na huru, ni lazima tukubali kubeba gharama za ukubwa huo. Tusitarajie wachache wabebe jukumu ambalo mamilioni yetu wanaweza kulifanya kwa wepesi kabisa. Ni rai yangu kwa kila mwanachama, mfuasi na mpenda mageuzi popote alipo, afanye jukumu hili kuwa sehemu ya maisha yake ya kisiasa. 1000 yako inaweza kuonekana ni ndogo, lakini inapoungana na 1000 za wengine kujenga taasisi kubwa. Michango yetu midogo ndio itakayolinda uhuru wa maamuzi yetu na uimara wa chama chetu. Tusichangie kwa sababu tunaomba kuchangia, tuchangie kwa sababu tunaamini katika Tanzania yenye haki, demokrasia na utawala wa sheria. Tuchangie kwa sababu tunaamini kuwa mageuzi tunayoyatamani hayawezi kujengwa kwa maneno pekee, bali kwa kujitoa kwetu kwa vitendo.